Tukio la kwanza ni ile tukio la mwaka 1964 wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Wanajeshi wa Ujerumani na Uingereza waliweza kusitisha vita kwa muda, ukiwa ni siku ya Christmas, kwamba siku ya leo wacha iwe ni siku ya amani. Wanashangaa kwa nini wakati huu watu hawarushi mabomu, kwa nini wakati huu watu hawapigani? Kumbe kila pande za jeshi zilikuwa zimetulia mahali ambapo walipokuwa wakijificha kufanya vita hiyo, wakisali, wakimwabudu Mungu kwa imani zao, kwa sababu wakati ule wanajeshi wengi walikuwa wameamini katika Kristo na wakaamini kwamba siku hii ya Christmas ni siku ambayo Bwana wetu tunaamini kwamba ni Mungu wa amani, tunaamini kwamba ni Mungu wa upendo. Basi siku ya leo amekwenda kufanya ni siku ya utofauti kabisa. Waliweza kusitisha vita kwa muda. Vitabu vya historia vimeandika kwamba siku hii iliitwa kwamba ni amani ya Christmas, ambayo wanajeshi waliweza kusitisha vita kwa muda na wakasherehekea Christmas. Waliweza kupeana mikono, kutakiana heri ya Christmas na mwaka mpya. Ni tukio ambalo halijawahi kamwe kujirudia katika historia ya dunia. Na mimi na wewe utaifanya wiki hii ya Christmas iwe ni wiki yako ya amani. Kama kuna mtu ulikuwa umegombana naye, kama kuna mtu ulikuwa umemkosesha amani kwa namna moja ama nyingine, basi natamani nikwambie kwamba uchukue nafasi hii kwenda kutakiana naye amani. Neno la Mungu linasema kwamba uendapo madhabahuni kutoa sadaka yako na ukijua ya kwamba ndugu yako hujapatana naye, weka sadaka hiyo madhabahuni na uende kwanza ukapatane naye, kisha uje uitoe sadaka hiyo. Basi iwe ni wiki ya mapatano kwenye familia yako, iwe ni wiki ya mapatano kwenye ndoa yako, iwe ni wiki ya mapatano kwenye kila kitu ambacho unakifanya kwenye mwezi Disemba.
The Spirit Show.